Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji popote pale ulipo ulimwenguni, karibu katika media yako pendwa kabisa ya Maalim Shabani Online TV. Na leo basi katika mwendelezo wetu wa vipindi vyetu mbalimbali tunaendelea na ile mada yetu ambayo ilikuwa inazungumzia ubaya wa hasadi. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafuatilia vipindi vyetu vya nyuma, basi utakuwa ushanifahamu nini ama lengo lipi nalokusudia. Kwa maana kipindi kilichopita tulizungumzia ubaya wa hasadi, ambapo shekhe ilifikia hatua fulani aliishia katika ama alizielezea aina mbili za hasadi. Kuna hasadi ya kwanza na hasadi ya pili, ndipo pale tulipoishia kipindi kilichopita. Sasa leo shekhe anahitaji kutubainishia hizi hasadi za aina mbili ni zipi na zipi. Yawezekana wewe ambaye sasa hivi unatazama katika hizi mbili, huenda mojawapo ukawa unaifanya ima kwa kujua ama kuto kujua. Basi ungana nami kuanzia awali mpaka tamati jambo letu hili, lakini nikuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Ukifanya hivyo utakuwa umeifanya hii media kuwa hai zaidi. Lakini shukrani sana mdhamini wetu Ummu Shifaa ambaye yeye ndo anatuwezesha kuwa hewani wakati wote katika kukuletea vipindi vyetu mbalimbali. Karibu sana katika kituo chetu cha Ummu Shifaa kilichopo Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi basi waweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ambazo zipo hapo chini, WhatsApp na hata za kawaida. Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa mara nyingine tena tunaendelea katika mwendelezo wetu wa vipindi mbalimbali ambavyo vinafanyika hapa katika media yetu.
Naam, naam.
Na bila kupoteza muda, kipindi kilichopita tulizungumzia moja katika ubaya wa hasadi.
Naam.
Na tukaangalia pia hasadi ni nini, madhara yake, tukamwangalia shaitani, tukaangalia wale mahabil na yani na mfano wake na vitu kama hivyo. Lakini tukaishia katika aina mbili za hasadi. Sasa leo tungependa kufahamu mwendelezo wake, aina hizi mbili za hasadi, ipi na ipi? Tafadhali.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah alayhi wasallam.
sallallahu
Ikhwani wa akhwati fillahi, uhayikum bi tahiyati mubarakatin min indillah, wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kuwasalimieni hiyo salamu ya watu wa peponi, watukufu Waislamu na hata msiokuwa Waislamu mnaofuatilia Maalim Shabani Online TV, tuliishia sehemu inayosema kwamba hasadi inagawanyika sehemu mbili, yankasimu ila qismaini, inagawanyika katika vigawanyo viwili. Sasa hasadi ya kwanza tulielezea kwa marefu na mapana, ni ile tu ya kawaida, mtu anakuwa ameumbiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe, ni maumbile special mtu anakuwa nayo, mshanifahamu. Na kuna hasadi ile mtu ambayo yeye mwenyewe tu mtu ni hasidi, ni mtu hasidi, anakuhusudu kwa jambo lolote lile zuri ambayo wewe unalo, anatamani likuondoke, japo yeye hana, na kwako pia anatamani lisiwepo. Tukasema na madhara yake. Tukasema hasadi inaua, hasadi ina madhara mazito, hasadi inaleta inapoteza mali, hasadi inaweza kufarakanisha mke na mume. Hasadi ina mambo mazito na mazito na mazito. Ndio maana Mtume sallam asema kwamba hasadi inampeleka ng'ombe kwenye chungu. Na maana hasadi yaua. Naam, na tukaambiwa mtu asifanye husuda ila husuda ile ambayo yeye anatamani awe na kitu fulani kama alichokuwa nacho mwenzake, lakini hatamani kile kitu kiondoke, bali yeye anaomba na yeye awe nacho. Mwingine anatamani awe nacho na yeye awe anatoa. Ala kulli hali mtu anakuwepo na hasadi sampuli kama hiyo. Hiyo imeruhusiwa kwa upande wa sheria ya Kiislamu.
Sawa sawa.
Tukasema kuna hasadi nyingine hii sasa, hii ndio hasadi matatizo hii. Hii bana haisapotiwi kwa upande wowote.
Tayib, tayib.
Hasadi hii ni ile hasadi ya kichawi. Ndugu mtangazaji, utakumbuka nyuma tulieleza masala mbalimbali ya washirikina na majambo yao. Sasa hasadi hii ya kichawi, yani mtu yeye sio mchawi, ila anakwenda kwa mchawi kumroga fulani aharibikiwe.
Sawa sawa.
Hii ndio hasadi mbaya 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 kweli kweli. Hasadi hii ndio ile mtu anachukuliwa anaenda kwa mganga wa kienyeji anafungwa mafundo saba.
Ndio.
Anafungwa mafundo saba.
Saba.
Mafundo saba haya yanafungwa kwa namna gani? Subhanallah. Yani mtu anachukua sanda, ndio vile vifungo vya kichawi vinavyofanyika. Yani mtu anachukua sanda, maruhumu amefariki, yani mfano mtu amekufa, mtu akishakufa anafungwa kamba tatu, juu, kati, mwisho.
Ndio. Naam.
Ile maiti kishazikwa tu leo, yani yeye anaambiwa na mganga au na mshirikina, jitahidi uzipate zile kamba zile. Basi wanakwenda wanafukua ile maiti, wanachukua ile kamba zile ambazo alizofungiwa yule maiti.
Subhanallah.
Zile kamba wanakuja nazo, kashatumwa na mganga wa kishirikina, lengo tu amharibie mtu fulani, na atakwenda atafanya hilo jambo. Na hizi ndio tekniki wanazozifanya wachawi pia, kuwafunga watu vifungo. Sasa naye anaambiwa na mchawi wake, mimi waganga wote nawaita wachawi tu. Anaambiwa na mchawi wake, au waganga wa kienyeji, waganga kuku, mimi nawaita ni kama wachawi tu, yani wanatibia kichawi tu.
Tayeb.
Kachukue zile kamba tuje tumhusudu fulani. Basi anachukua, unataka umfanyie hasadi fulani, ya hamna shida, tuletee zile kamba. Akitoka hapo anaambia tutafute damu haidhi, inatafutwa damu ya hedhi ya mwanamke.
Subhanallah.
Ikishatoka hapo inachukuliwa ile damu ya hedhi, inaandikwa kwa maandishi ya Kiarabu kwa jina lako. Kama mtu anaitwa Rashid, anaitwa Muhammad, anaitwa Juma, anaitwa kadha, anaandikwa lile jina kwenye kama vile sanda ile inakatwa vitambaa kwanza saba. Vitambaa saba. Alafu kila kitambaa kimoja linaandikwa jina lako. Fulani fulani fulani, vile vile linarudiwa lile jina. Kama ni Juma linaandikwa Juma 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 mara saba.
Sheikh, hebu ruka ruka kidogo, maana wanaweza wakaenda kujaribu wengine hapo. Hebu ruka kidogo.
Ushanifahamu eh? Tunawaeleza haya ili sasa wakishachukua vile wanaenda kufunga sasa katika nini?
Sawa sawa.
Kwa nini kwenye ile sanda wanafunga yale mafundo saba. Pale sasa ndo ananuia na waitu ahsudu fulani bin fulani aharibikiwe, afungiwe mambo yake, yasifanikiwe. Fundo la kwanza nafunga, fundo la pili nafunga, la tatu, la nne, la tano, mpaka mafundo saba. Na kwa nini wanafunga mafundo saba?
Ndio.
Katika anasema fi usbu', katika wiki wanasema hakuna siku zinazokuwa nane. Yani kwamba yani wiki haina siku nane wala siku sita, ina siku saba.
Wala sita.
Sasa wanaifunga kila siku yako iendayo kwa Mungu. Ina maana wiki huwa ibadiliki mpaka kiama kinasimama, itakuwa na siku saba tu.
Sasa.
Hata miezi ibadilike vipi, lakini wiki itakuwa na siku saba.
Sasa.
Ndo wanakufunga zile siku zako zote mpaka unaondoka duniani, wanakufunga katika zile siku zako saba zote, kwamba kila siku utakayoamka imefungwa, imehusudiwa kichawi, imefungwa kichawi.
Hangaika utakavyohangaika.
Hangaika utakavyohangaika. Akishamaliza yale mafundo saba, wanarudi tena kule kaburini. Ile kamba wanairudisha tena pale. Nimerukaruka tu hapa haraka haraka.
Sasa.
Wakisharudisha pale, wanaisemesha ile maiti. We maiti fulani, wewe kama una uwezo wa kurudi duniani ukasurvive tena maisha, basi na huyu tuliomfunga mafundo haya au kifungo hiki cha husuda hiki cha kichawi, basi na yeye afunikiwe kwenye mambo yake yote. Na kama we maiti urudi ndio umeganda hapa, basi na mafundo tuliomfunga huyu bwana hapa kamwe asifanikiwe. Kimke, kiwatoto, watoto wake wawe tu kama mamwehu mamwehu, wawe tu walevi walevi, wasiwe watoto ambao wenye faida na yeye, mke na mume no kuelewana, anachokipata kiwe balaa tupu.
Sasa.
Yani kiufupi, kama tumemfunga hapa, tumemhusudu kichawi, basi asifanikiwe huyu bwana maisha yake yote. Shekhe, hii ndio hasadi mbaya mbaya kuliko hata ile hasadi nyingine. Ina maana hapa shehe utasurvive, utamaliza visomo na visomo vya ruqya. Ndio ile mtu anakuja anambia, maalim shehe, kwa shehe fulani unapajua shehe, nimehudhuria pale shehe mwezi mzima. Kwa shehe fulani unapajua shehe, nimehudhuria pale zaidi ya mawiki kadhaa. Kwa shehe fulani unapajua nimekwenda shekhe, lakini shekhe mambo ndio yanazidi kutikitia. Mimi nilikuwa nimeajiriwa, mimi nilikuwa mkurugenzi, mimi nilikuwa mkurugenzi manispaa shehe, nimefukuzwa kazi ghafla tu.
Sasa.
Mpaka leo nimesimamishwa na wala sikuitwa tena mpaka leo. Sijulikani kwamba nimefukuzwa au nipo, mpaka leo nazungushwa tu hivi
Na pengine kaenda kuomba kazi kwengine hakubaliwi.
hakubaliwi. Na pale saa nyingine imeshafanyika uchunguzi, makosa hana, lakini bado kurudishwa ni shida.
Hana.
Anaingilia huku, bosi anatokea huku, mpaka bosi anahamishwa, mpaka mwaka unabadilika, mpaka Shekhe, hii ni hasadi.
Tayeb.
Na hii ndio hasadi mbaya. Wale wanaofanya hizi hasadi kama hizi, mimi nasemaga Mwenyezi Mungu nanyi awaangamize. Waangamize, muone uchungu wa watu wanavyosurvive kupata shida. Uone na wewe uchungu wa shida, kwa sababu shekhe, mtu kama yule kasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka anaajiriwa. Afu anafukuzwa tu kiwepesi kwa wewe tu kumfanyia fitna ya hasadi. Kiufupi, hasadi tulisema ziko sehemu mbili. Hasadi ya kwanza ile ni ya kawaida, na hasadi ya pili ni hii mtu kukunuia anakwenda kwa mshirikina akufunge kichawi usifanikiwe katika majambo yako. Shehe, mtu anafungwa mpaka kwenye tendo la ndoa.
Subhanallah.
Yani kwamba akikutana na mkewe hamna kitu.
Hamna.
Lengo mke atoke nje ya ndoa yake, basi ndoa ife.
Na hapa katika kufungwa kwenye tendo la ndoa si tu kwa yule jini mahaba peke yake.
Pale unafungwa wewe kichawi.
Sasa.
Yani ghafla tu yule mheshimiwa unakuta hana communication kati ya mwili wake na yeye.
Hafanyi kazi.
Bana nasikia mtu, shehe, nimeamka tu alfajiri najikuta siwezi chochote. Ndio unavyoniona mpaka hapa. Jamaa yule akisimama tu kidogo akishuka shughuli imeisha. Nikimkuta mke wangu kama nimemkuta mamangu mzazi au kama dada yangu, sina hamu naye, sina matamanio naye.
Subhanallah.
Mtu kashafungwa. Lengo ni nini? Mwingine anakuhusudu, lengo ule mke umuache akamuoe yeye alivyokuwa mtu mshenzi. Lengo yani kwa sababu
Anakuona umefaidi.
ukiwa bwana bure kila siku pale, mke atastahimili mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, miezi sita, mwaka, miaka miwili. Mwisho wa siku mke anashindwa na imani. Labda upate mke mcha Mungu.
Kweli. Sasa.
Atasema bana, kwa hali hii basi mimi nakuomba niache. Kwa sababu nilojia hapa si kula, si kuvaa, si nilichojia hapa ni hiki. Kula mimi kwetu nilikuwa nakula kwa baba na mama, nilikuwa nikivaa, nilikuwa nikitembea, hiki ambacho kitu ambacho baba yangu hawezi kunifanyia ndio nilichokifuata kwako.
Sasa.
Mimi sijakuja kukupikia wewe, kupika unaweza, kufua unaweza. Hili moja tu ndio nililolifuata.
Sasa.
Sasa miaka miwili limeshindikana, mke atadai talaka. Akishadai talaka, matokeo yake wewe utamwacha, ataondoka zake siku mbili tatu, yeye anaenda kumuoa.
Sawa sawa.
Kakuachia tatizo na pia kakufanyia husuda mpaka umeachana na mkeo. Na kwa upande wa mume mara nyingine hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Kwa upande wa mke, yani mke anaondoshewa ile ladha ya kutamani tendo. Hajui nini ni maana tendo la ndoa. Ukimwambia bana tendo la ndoa kuna ladha unaisikia. Mtu akikushika hapa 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 unahisi hiki hiki hiki. Wala haelewi mnazungumzia nini hicho kitu. Ni mtu tu ambaye yupo yupo tu. Na halileti testa ikiwa mke na mume waishi pamoja, alafu mke yupo tu kama gogo, haelewi chochote, lazima mke atamwacha huyu mwanamume, huyu mwanamke. Akishaachwa hapa akienda kwake yeye, mwanamke atarudi kwenye hali yake. Hapa kafungwa kichawi, kafusudiwa kichawi. Kiufupi, hasadi hii ni mbaya na ni mbaya. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atustiri na hasadi ya sampuli kama hii.
Kwa maana sasa hasadi ya pili ambayo ndo kubwa ni hasadi za kishirikina maana.
Ni hasadi za kishirikina ambayo mtu ananuia na waitu ahsudu fulana bin fulana, anakusudia na waitu kumhusudu fulani bin fulani, aharibikiwe, abomokewe mambo yake, asifanikiwe namna hivyo. Hii ni hasadi ya kishirikina na ni hasadi ya kichawi na ni hasadi mbaya, na watu wenye kufanya hasadi sampuli kama hii ndio hawa ambao kuingia uchawini ni rahisi sana.
Rahisi sana kwa
Wao wenyewe mara nyingi wanadai hivi, mimi nikitaka kuwa mchawi niweje? Wapo watu sampuli hivi, nikitaka mimi niwe kigogo cha mji, yani mji mzima huo unanijua mimi ni nani. Si mbona jambo rahisi tu.
yani anaomba kabisa awe.
Anaomba hasa yawe mchawi ili awatese watu.
Subhanallah.
Sasa hii ni hasadi ya pili, ndio inakuwa kwa sampuli kama hiyo. Naam.
Sawa. Na mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo shekhe anavyotubainishia aina ya pili ya hasadi ambayo ni hasadi ya kishirikina. Wallahi binafsi jinsi ninavyoelezea mimi mwenyewe hapa nilipo natetemeka kusikia kwamba watu wanavyofanya namna vile ambavyo wanavyowafunga watu. Kwa kweli jambo la kikatili na la kushangaza sana. Unapata wapi ujasiri kwenda kufukua maiti wewe na kwenda ku maiti ambayo lukafiniwa kisheria kabisa, na hujui mwenzako kama umo alipo anafanyiwa ni jambo gani na Mwenyezi Mungu, wewe unaenda kumtoa katika nyumba yake ambayo watu tayari walisha mhifadhi. Kubwa ni kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushie na hasadi za namna hii. Ni hasadi mbaya sana, na kama tulivyomsikia Sheikh hapa akieleza kwamba baadhi ya watu wanalalamika, wamekwenda huku, wamekwenda kule, lakini bado hawakupata matarajio ya kupona wala aina yoyote. Na tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.
Mtazamaji, karibu tena katika mwendelezo wetu wa kipindi cha Ubaya wa Hasadi. Baada ya kupata mapumziko mafupi hayo, sasa shekhe, katika swala zima hili la maiti, maiti hapa sijui inachukuliwa sanda zake, inachukuliwa sijui damu zile za mwanamke, sijui unaandikwa jina lako na nini, mtu anakufunga. Na kweli kama hivyo ulivyosema kwamba watu wanahangaika, lakini bado hakuna chochote ambacho wanachokipata katika harakati zao za kitiba. Kipi kifanyike sasa ili kunusuru hasadi ya design kama hii? Maana ndio umekuwa ugonjwa katika la alam sasa hivi yani.
Naam, hasadi sampuli kama hii kwanza inahitaji visomo vya kuchoka. Yaani msomaji amsomee mgonjwa visomo vya kuchoka.
Sasa.
Nikisema visomo vya kuchoka, vile visomo unasoma mpaka Allah mwenyewe anajua kweli hawa mabwana wananiomba kweli kweli.
Sasa.
Na pia kabla ya kusomewa mgonjwa aoshwe hasadi kama vile alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Tayib.
Kuna namna ya kumuosha mtu hasadi, Mtume amefundisha kabisa. Sasa hasadi ile ya kawaida ndiyo inatumika kwa kukoshwa kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa. Ambao ni hasadi ile ya kwanza.
Ile ya kwanza mtu anakoshwa na akifanya dua, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anamfanyia sahala, anarudi kwenye hali yake.
Tayib. Sasa. Ya kawaida.
Na hasadi hii ya kichawi hii sasa inatakiwa kusoma zile aya za husuda na aya zile za kuvunja ngome ya uchawi na aya za kufungua mafundo ya kichawi zisomwe kwa utaratibu maalum, ikiwemo kama Surat al-Falaq.
Sasa.
Hii ni sura masha Allah, ni sura mujarabu kwa kufungua vifungo.
Vifungo vya watu sasa.
Kul ya ayyuhal kafiruna, kuna idadi maalum inasomwa hii kwa ajili ya kufungua vifungo. Kul a'udhu birabbin nasi, hii inasomwa kwa ajili ya kufungua vifungo.
Sasa.
Kuna Surat Ikhlas, hii inasomwa kwa idadi maalum kwa ajili ya kufungua vifungo. Na surati al-Jinn ambayo ni qul uhiya ilayya, ni katika sura ambazo tunazieleza mtazamaji, unaweza ukawa na kalamu na peni una noti. Ni sura ambazo zinasomwa kwa ajili ya kufungua vifungo kwa idadi maalum. Alafu inasomwa na surati Qaf kama sikosei, ile ambayo inaanza na Qaf wal Qur'anil Majid, ni surat Qaf.
Qaf, taib, qaf, qaf.
Naam, ile inasomwa. Kiufupi ile kuna namna yake inasomwa, ikisomo chake akipungui masaa mawili mpaka matatu. Kuna utaratibu maalum.
Sasa. Ambao sasa.
Alafu huku unakuja kujumlisha na surati Tariq, wa samai wa tariq wa ma adraka ma tariq, ni sura ambazo zinafungua vifungo vile vya kichawi.
Watari. Sasa.
Ina maana sura ambayo inatakiwa isomwe tiba yake ndio tuieleza, zisomwe hizo sura. Kwanza isomwe surat Qaf, alafu ije isomwe surat al-Jinn, itakuja kusoma surati al-Jinn, inakuja kusoma surati Tariq, alafu ije kusoma qul ya ayuhal kafirun, surati al-kafirun, alafu ije kusoma surati Ikhlas, alafu ije kusoma surati al-Falaq, inasoma na surati an-Nas.
Taib. Ikhlas, taib. Nas.
Hizi sura ndiyo kiboko kwa kufungua vifungo. Kuna utaratibu maalum zinasomwa hizi sura, basi yule mtu na kwa wakati maalum. Nikisema wakati sikusudi kwamba saa,
Sasa.
sababu kuna dua zingine hizo kusipofika saa hiyo usisome, marufuku. Subirie mpaka saa fulani, zile zinaitwa saatul ijaba hizo. Lakini saatul ijaba hizo inafikia mtu anarudishwa, shekhe, leo usomewi hapa, umechelewa saa hii, umekuja na dakika 5, umechelewa, toka uje saa 7 kamili wewe.
Sasa.
Allahu alam, sijui haya yametoka wapi, Mungu anajua zaidi. Lakini kiufupi zaidi nilichokusudia wakati maalumu, ina maana idadi.
Anaweza kusomewa kwa muda wa siku 21, siku za witiri.
Sawa.
Na kwa nini iwe witiri? Inna Allaha witrun yuhibbul witra.
Sawa.
Mungu ni witiri na yeye hupenda sana witiri.
Sawa.
Na ndio maana hata katika ibada Allah anapenda mja anaposali sala zake tano, basi mwisho afungie na witiri.
Sawa sawa.
Hata kuna baadhi ya vyakula ukivila kwa witiri wapata thawabu. Yaani witiri inapendeza sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano kama tende, ukila moja, tatu, tano, saba unapata thawabu. Ukila mbili mbili hupati thawabu, umekula kama umekula chakula kingine.
Sawa sawa.
Mtume salama kwa kila moja, tatu, tano na kuendelea. Hatutaki kuzungumzia huko, ila tunazungumzia kwa nini usome kwa idadi ya witiri siku 7, siku 21, siku 11, kwa sababu ni witiri inapendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utasoma kwa idadi maalum, muda hautoshi, tutakuja kueleza idadi gani usome suratul Falaq, kul uhiya usome idadi gani, na sura zote tulizozitaja uzisome kwa idadi gani, na kwa muda gani usome, alimradi wewe uliohusudiwa kwa vifungo vya kichawi, kwa husuda ya kichawi iweze kufunguka hiyo hasadi na hatimaye urudi katika hali yako ya kawaida.
Naam. Hasadi, ubaya wa hasadi ndio kipindi chetu katika siku ya leo, na imeweza kutoa vipindi kadha wa kadha ama mada kadha wa kadha kuhusiana na swala zima la hasadi, kwa sababu ndio jambo ambalo sasa hivi ulimwengu ndio unalitatiza kwa kiwango kikubwa sana. Kuna watu leo hii hapo mnaishi maisha ambayo hamkuyataka, sababu ni nini? Ni hasadi. Kuna watu leo hii mnaishi maisha ya mazuri, maisha yaliokuwa safi kabisa, kwa sababu ya kumhusudu mtu fulani ili wewe pengine uinuke, mwenzako apate kuwa dhalili kabisa. Sasa hasadi ni ndo mada yetu kubwa ya leo, na tunaing'ang'ania hii ili jamii yetu tuifahamishe kwamba namna gani ambavyo utaweza kujikwamua na hasadi. Kama nilivyokwisha sema mwanzoni kwamba kama utakuwa na jambo lolote ama kitu chochote kuhusiana na mada hii au maelezo ya shekhe, waweza kumpigia simu katika namba ambazo unaziona hapo katika runinga yako. Zipo namba za WhatsApp au namba za kawaida. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, ni kushukuru wewe ambaye umechukua time yako kukaa nasi kuanzia awali mpaka tamata jambo letu. Langu jina ni Hamisi Saidi Kabuma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.